Ukajileta hapa na 200. Neema nimelaaniwa. Nilipoambiwa nisiolewe na mtu kama wewe nikadhani ni mchezo wewe.
Yaani kesho nitajitahidi angalau.
Unapigia mbuzi gitaa ujue, ukimaliza kupiga magoti toka nje.
Itabidi nimetafuta rafiki yangu hapa. Babe, vipi tena ndugu?
Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu. Kuroga na kuua kwao majukumu ni rahisi sana.
Babu. Huyu ni babu. Babu. Babu, unafanya nini hapa?
Blaza, mi nilivyofukuzwa ile sehemu, nilikosaga sehemu ya kukaa, kwa hiyo waga tu najibarizi huku.
Wewe ni ndugu yangu bana, sio ulikuwa unalala hapa bana.
Sasa nilivyokosa sehemu ya kukaa, sijui utanisaidiaje, maana ndo imekuwa sehemu yangu ya makazi.
Ndugu yangu. Twende huko nyumbani kuna kazi, nitakupatia kazi kadhaa za kufanya. Huwezi kuwa unalala hapa bana.
Basi sawa.
Wewe ni ndugu yangu.
Sawa.
Twende bana.
Wewe unafikiria nini?
Uchawi na njaa
Sema
Yaani bado huo muda wote nimekupatia bado ushaosha vyombo, nguo kidogo hivi.
nilikuwa nimepitiwa kidogo.
Yaani muda wote masaa mawili mwanamume aosha nguo kidogo hivi.
Basi najitahidi, hizi dakika 5 zitakuwa zimeisha.
Najitahidi.
Kidogo tu zitakuwa zimekamilika. Wala usijali.
Nakuuliza hivi wewe, nakuuliza hivi, mume wangu kurudisha ndani ya hii nyumba ufikiri ni nafasi yako kuja kuketi tu kutengeneza vitambi?
Basi hizi zitakuwa zimeisha, mbona unanikaripia sasa?
Vyombo ndani vya kungojea.
Sawa basi, yaani dakika 5 alafu nakuja kuzifanya.
Mwanangu shuleni afaa kwenda kuchukuliwa vijua hivyo.
Sawa, nafahamu hilo. Basi nipe tu dakika 5 nitakuwa nimezimalizia.
Choo kule bado cha ngoja kwenda kutengenezwa kusafishwa.
Namalizia tu dakika 5 tu.
Miguu yangu bado ngoja kuja kukandwa. Wewe usizinguane, harakisha mpuzi.
Oya.
Oi bro.
Ah, jikaze jikaze.
Sawa, sawa, safi.
Jikaze kuweka sisi.
Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu. Kuroga na kuua kwao majukumu ni rahisi sana.
Yaani hivi wewe watakunywa chai na hujamaliza kuosha vyombo? Atakayeosha vyombo ni nani?
Babe, sote tuanywe chai.
Nywe chai nini? Wacha kwanza waoshe vyombo alafu natakunywa chai. Kwani na chai ilipata askari kwenye hii nyumba? Wewe mzee, nenda kuosha vyombo kwanza. Waketi. Waketi.
Ndiyo, nataka kupumzika angalau kidogo.
Wamsikia huyu lakini?
Walau hata sijaketi hata dakika.
Nenda ukachukua maji, nenda ukasafisha choo huko. Huyu vipi huyu? Kaanza kimaliza kula mbio chooni msalani, lakini kwenda kuosha choo hawezi. Harakisha huko.
Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu. Kuroga na kuua kwao majukumu ni rahisi sana.
Bosi. Hello. Yaani bosi anataka leo bana. Bosi naye. Bosi naye. Ah. Okay, acha nijitayarishe nitoke basi.
Kuna nini?
Bosi anatuita kazini. Bosi naye. Ah. Acha niende nimsikilize alafu nirudi.
Sawa, ina neno.
Sawa. Tutaonana jioni.
Hapo baadaye. Na sasa venyewe ametoka, naweza fanya ile shughuli yangu sasa. Mwanamume tu kuko hapa ndani tu, mimi kumfukuza bwana wangu anamrudisha. Kazi ni kula, kunya, nafanya la lolote hapa. Sio kama utaniona lakini yuko. Mganga wangu kutoka kule Kigoma, sijui kama atanifaa sasa hivi. Kabisa imetosha.
Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu. Kuroga na kuua kwao majukumu ni rahisi sana. Tena usiwaze kujiua wala kunywa sumu, ujasiri wako kwako ndio nguzo adimu. Mpaka ndugu nao wamekosa ubinadamu, watakuchanganya, maisha yanakuchanganya.
Acha ningoje sasa babu leo, leo babu leo. Anaenda jongo meo babu.
Babe.
Yes baby.
Ah, nimesahau jacket bana. Hii weather.
Kwanza na umesharudi?
Nimerudi. Naomba nitafutie jacket mbio.
Sasa basi acha nione kama babe.
Kuna watu duniani wana roho ngumu, hawaogopi kupoteza wala kudhurumu. Kuroga na kuua kwao majukumu ni rahisi sana. Tena usiwaze kujiua wala kunywa sumu, ujasiri wako kwako ndio nguzo adimu. Mpaka ndugu nao wamekosa ubinadamu, watakuchanganya, maisha yanakuchanganya.